Wa West TV.
Ni wakati mwingine tena tunazungumzia, tunaweza kuangazia kwenye engo ya African Football League. Ni mashindano makubwa na mashindano mapya kabisa ambayo yanazinduliwa hivi karibuni na ufunguzi wake utafanyika Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam majira ya saa 12, ambapo Rais wa FIFA Gianni Infantino atakuwa ni mgeni rasmi wa mashindano hayo, lakini pia Dr. Patrick Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, atakuwa pia ni mgeni mwenza katika mashindano kama hayo. Yes, ni vilabu 8 barani Afrika kwa ubora vinakwenda kumenyana katika mashindano haya makubwa sana kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Simba Sports Club ni mojawapo wa klabu ambao kimepata nafasi au fursa au qualification ya kuingia katika mashindano haya ya African Football League, na tarehe 20 ya mwezi huu siku ya Ijumaa ni Simba dhidi ya Al Ahly National Al Ahly, mabingwa mara 11 wa CAF Champions League. Tunajua ni wanajiita Club of Century. Tunajua ni timu ambayo ni bora sana, lakini kwa historia iliyopo kwa takwimu za hapa karibuni Simba na National Ahly wamekutana mara 6, Simba ameshinda mara 3 katika uwanja wake nyumbani na Al Ahly National wameshinda mara 3 katika uwanja wake wa nyumbani. Sasa hiyo tunasema ni draw, yani maana yake ni sare 3-3. Katika awamu 6 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara 3 na National Ahly ameshinda mara 3. Nani anakwenda kuongoza rekodi ya kumfunga mwenzie? Ni Simba au National Ahly? Sisi kama Simba tumejipanga kuelekea mchezo huu, mashabiki pamoja na benchi la ufundi, team manake management na team kwa ujumla squad kuelekea mchezo huu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika ardhi ya hapa nyumbani. Tunaamini kwa ubora uliopo chini ya Robertinho Vieira, kikosi hicho nacho, Che Malone Fondoh MVP huyu, Willy Somba Onana, Clatous Chama, Mamba Lusaka na consistency matokeo ambayo tumeyapata kwenye ligi ya NBC ya Premier League, mechi 5 tumeshinda zote mfululizo kwa alama 15, tukiongoza ligi kwa magoli 14 na alama 15, tuko kileleni na tumequalify kwenda kwenye CAF Champions League group stage bila kufungwa, unbeaten. Tunaamini, tuna imani kubwa kwamba mchezo huu tutakwenda kushinda hapa nyumbani, tutafunga goli za kutosha ambazo zitatuwezesha sisi kuweza kuwa na nafasi kubwa ya qualify kwenye awamu ya pili tarehe 24 kule nchini Cairo. Wao ni mchezo mgumu kiufundi kuangalia National Ahly wameweza kuboreka kwa kipindi cha karibuni, lakini sisi kama Simba Sports Club tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo makubwa ambayo yatatufanya tuweze kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Wa West TV.